Kashaenda mahakamani huyu, kashaenda polisi, kashaenda BAKWATA, kashaenda kwa mama yake shehe huyu, kashaenda mpaka kwa wakili wa shehe huyo dada, huko kote huko hajapata suluhu. Anataka nini? Yaani anataka apewe nini? Hela kashapewa sana huyo dada, sema shukurani hana. Anakunywa pombe, anamtukana, sio kutukana watu, ashawatukana mpaka wake wakubwa wa shehe huyo dada huyo. Mbona hadisi
Anatumia pombe?
ni vile tu shehe hataki kuweka kila kitu public. Huyo dada ana tabia chafu hatari, chafu hatari.
Wewe
Hujapata voice zake kwa Diva? Yeye jana kaingia live ya Diva, kaongea utumbo utumbo hivyo hivyo, ukosefu wake wa adabu.
zinazosemaje?
Hana la maana la kuongea,
Mm.
hana la maana. Yeye anachomtaka ni shehe. Mtoto ndo kwanza ana miezi 9. Sasa yule mmoto kichwa chake kibovu, kichwa chake kibovu, angekula tu kwa shehe akaendelea na maisha yake, alafu ni mlevi mbwa.
Mm. Mm. Wewe subiri kwanza, anakunywa pombe gani?
Kwa nini
Anakunywa aina gani?
anakunywa pombe hizi za kawaida, pombe tu za kawaida, mlevi na
We hizi kali au bia bia?
pombe tu, pombe tu, ili mradi pombe, sababu sio wengine swala hivi kwa watu jiza, lakini mlevi, yaani kwa ulevi ni mlevi.
Jesus. Na aliolewa kabisa?
Kaolewa kabisa huyu, kaolewa ndoa na kashaachwa, ila hawezi kuweka ndoa public kwa sababu anajua akishaweka ndoa watu hawatachukulia serious, lazima akatae aweke hajaolewa, na kwa sababu shehe ni mkubwa na busara na hekima, hawezi kusimama public mbele za watu kuanza kujielezea, anaacha tu watu watakavyochukulia na wachukulie. Dada hajaolewa huyo hakuwa, akaolewa huyo hakuwa hawara, kaolewa kabisa. Alikuwa Mkristo, kabadilisha jina kawa Muislamu. Alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu. Warundi wengi wa Kristo, haswa hao wa vijijini. Sasa hivi kaona kaachwa kabisa, alikuwa hajategemea kama inaweza akakatiwa laini kabisa. Na unaona hii, kumbe tumefikia huku. Anaongea kalewa chakali,
Mm.
mara anasema ametishiwa. Umetishiwa, umeenda polisi. Utishiwa kuuawa, hiyo ni polisi kesi. Nenda, umeenda polisi, umetoa taarifa, polisi wamelichukuliaje jambo lako? Shehe amekamatwa? Hayo tuachane nayo.
Sasa haya mambo yataenda mpaka lini jamani? Lazima msuluhishe.
Au hivi ni vitu vya muda mfupi tu kutengeneza hizi skendo ili shehe pale asiwepo, ni uchafu tu kumchafua, kwa sababu yeye kama alikuwa anataka kweli kuja kutoa hivi vitu public, siku mbona zilikuwa siku nyingi? Kwani yule alikuwa juzi na jana na shehe, si wana muda? Mbona hakuja public kutangaza? Kwa nini aanze kipindi hiki ambacho pale wana uchaguzi? Kwa nini afanye hivyo?